Mwarigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Baada ya msiba mzito wa msanii Grace Mapunda aliyetutoka, alikuwa ni msanii mkongwe katika kiwanda cha Bongo Movie na alikuwa maarufu sana katika series za Uba usio ndani ya DSTV. Sasa wasanii mbalimbali wamejitokeza leo na leo ilikuwa ni siku yake ya mwisho pale viwanja vya Leaders aliagwa na wasanii wenzake, lakini pia mmoja wa wasanii wa Bongo Movie wa Bongo Flava ambaye ameonekana kuguswa na msiba huu ni Harmonize. Aliweza kutoa heshima za mwisho za familia na kusema kwamba aliweza kutoa rambirambi na tunaona akitia sign pale na kwamba atatoa kitu fulani, na ni kitu kizuri sana kwa sababu tunaona wasanii wengine wa Bongo Flava ni kama hawajatokea katika msiba huo. Yaani unajua likitokea jambo katika Bongo Movie inasemekana kwamba inatakiwa wasanii wote wanaoimba pamoja na wanaoigiza wajumuike, lakini kwa bahati mbaya ni kama wasanii wa Bongo Flava wameposti tu kupitia akaunti zao za Instagram, lakini hawajafika msibani. Wengi, sio wote, bali ni wengi. Sasa Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao waliofika katika msiba huu, ambapo tunaona baada ya kufanya hivyo Harmonize, mmoja kaandika Harmonize huwa anaendaga bwana, mwingine akasema hakuonekana kwa Dida ndo aje hapo, au sio? Kwamba pengine angeweza kwenda kwenye ule msiba wa Dida Shaibu. Anasema kuna shida gani, mpunguze maneno ka. Alafu mwingine anasema kwamba kwani kila kitu lazima Diamond, kwamba hajafika katika msiba, au sio? Kwa hiyo Harmonize kufika pale inaonekana kabisa kwamba ameonyesha nidhamu ya hali ya juu, lakini pia ameonyesha wasanii wenzake wa Bongo Flava kwamba ni mtu wa aina gani, na Diamond ni kama amefeli. Mmoja sema Hamo ukiona msiba anakosekana basi jue ako na dharura, ila huyu mwingine ulomtagi sijamuona msibani. Kaona Kajala yupo Kajanja yupo Kajanja haka, maana yake pengine anamaanisha kwamba Harmonize kufikia pale katika ule msiba ni kama alikuwa ameenda kwa sababu ya Kajala, sio kweli. Mwingine anasema ila wasanii kila sehemu ya rekodi kuna huyu dai aonekane hata kwenye tuzo aje msibani. Mwingine ya Arabi tu mwisho ulio mwema, amen. Mwingine sema we Makonde wetu sio shida zake, ana mapungufu yake ya kibinadamu, lakini ana utu. Mwingine kuna watu wanavoishi utazani wao wataishi milele, na hii mbaya sana. Mwingine kifo kinatisha sana. Mwingine salimia watu, jeneza halina mguu, au wadharau leo ndio watakaobeba jeneza lako, kipindi mdomo wako huwezi kujibu. Heshimu wanaume, ndio watu wa mwisho watakao kustiri. Haya yalikuwa ni maoni ya mwisho ya shabiki. Una maoni gani kuhusiana na Harmonize kutoa rambirambi na wasanii wengine kutofika msibani? Onyesha maoni yako kisha subscribe.